Ukitaka mwenza wako aishi kwa furaha, hii ni dozi nakupa, unatumia kutwa mara tatu. Hii ni dozi, jua. Ukitaka mwenza wako aishi kwa furaha, nakupa dozi kutwa mara tatu. Asubuhi kaa akiamka kutoka kitandani, akijiandaa kabla hajaenda kazini, mkamate, mshike mkono, au unaweza kumkumbatia. Ukimkumbatia, mkumbatie kwa nguvu, alafu muombee kwa Mungu. Lakini wakati unaomba, hakikisha unamwambia Mungu kwa shukrani kwamba asante, umenipa huyu mtu, labda ana sura nzuri, labda ana umbo zuri, huyu mtu akivaa anapendeza, huyu mtu anatoka aenda kazini, inawezekana jana alilala na stress, analala na mawe. Hayo maneno yatamke, yatamke ukimwambia Mungu, ila mpenzi wako asikie, mume wako asikie kwamba anavyoenda huku Mungu mlinde, aende salama, arudi salama. Mchana mwandikie ka message fulani vikafupi katamu tu, ukimwambia how much unampenda. Jioni akirudi mkaribishe, yani usikubali afike nyumbani kabla hujamkaribisha. Mkaribishe, mwambie karibu nyumbani kwako, wewe ndo malkia ama wewe ndo mfalme wa hii nyumba, wewe ndo mtawala wetu, wewe ndo mtu muhimu, familia labda haina furaha usipokuwepo. Kwa hiyo mfanye ajisikie yuko huru kurudi nyumbani. Mchana, jioni, asubuhi maombi. Kila asubuhi anapoondoka hakikisha unamwombea. Mchana hakikisha unamtumia ujumbe mzuri au unampigia simu au unamtumia zawadi. Jioni unamkaribisha nyumbani. Usipofanya hivi, siku moja utanikumbuka. Mimi naitwa Aaron, A A R O N,